Hapa ni Kanisa Anglikana Tanzania, Parish ya Igoma jijini Mwanza, Diocese ya Victoria Nyanza DVN. Nimefika hapa kwa lengo la kujionea shughuli za uzalishaji zinazofanywa na kituo cha mtoto na kijana kilichopo chini ya Kanisa Anglikana Parish hii ya Igoma. Naitwa Michael Woga na kukaribisha. Kwanza nimeonana na kasisi wa parishi hii ya Igoma, Yuda Nsimba, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa kituo hiki. Kutoka kwake nataka kujua kwa nini mtoto na kijana.
Hasa katika mlengo wa watoto walio katika mazingira tatanishi, ambao pengine ni tegemezi, ambao wazazi wao hawajiwezi. Na huduma ambazo tunazitoa kwa watoto hawa, tunatoa huduma ya afya mtoto anapokuwa anaumwa. Kwa hiyo tutamhudumia katika matibabu kwa kulipa gharama. Akitakikana kufanyiwa operation, pia kanisa linahudumia mtoto huyo kuhakikisha amefanyiwa operation kwa gharama yeyote. Lakini pia hata wazazi ama mlezi wake, tuna kiwango ambacho tunakiweka kikomo chake kwa wazazi ama mlezi ni shilingi 600,000 kwa ajili ya matibabu. Ila kwa mtoto kwa kweli tunahakikisha mpaka awe amefanyiwa huduma zote stahiki kwa ajili ya afya yake. Jambo la pili, kwa watoto hawa tunawahudumia masomo. Tunamhudumia akianzia darasa ama shule ya awali, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, na kidato cha 5 na cha 6. Tunawahudumia kwa kuwalipia ada, tunawahudumia kwa kununua uniform ama sare, tunawahudumia kwa kuhakikisha wana viatu na mahitaji yote ya shuleni yale ambayo mtoto ama kijana anayahitaji.
Miongoni mwa mambo yanayozingatiwa hapa ni malezi ya mwili na roho, elimu na maarifa ya ujuzi wa kujitegemea kwa mwongozo wa Kanisa Anglikana, kama anavyoeleza Bi Doreen Riwa, mmoja kati ya watumishi wa kituo hiki.
Tuko hapa tukiwahudumia watoto na vijana kuwakomboa kutoka katika umaskini kupitia jina la Yesu. Katika kuhudumia watoto hawa na vijana, tuna watoto wa rika mbalimbali. Rika hili ni kuanzia miaka 3 mpaka miaka 21. Kwa kawaida, wakati tunaanzisha kituo chetu tunawaandikisha wakiwa na miaka 3 mpaka 5, then wanakuwa kwa muda wa miaka 22 wakiwa katika huduma ya mtoto. Wanapofikisha miaka 22, basi watoto hao vijana hawa tunaweza tukawaaga.
Ni shughuli gani hasa hufanywa na vijana hawa wawapo kituoni kwa muda wa ziada baada ya kutoka mashuleni wanakopata elimu ya mfumo rasmi, na zinawasaidiaje kiuchumi? Bi Doreen Riwa anaeleza.
Na tumejitahidi na tumefanikiwa kwa kiasi fulani kuanzisha fani mbalimbali ambazo zinawawezesha watoto wetu hapa kituoni tofauti na masomo yao ya shuleni ya kawaida. Kwa mfano, tuna fani ya uchomeleaji, tuna fani ya mapishi, tuna fani ya ushonaji, tuna fani ya carpentry, fundi mbao na fani nyingine mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Katika fani hizi vijana wetu na watoto wetu tunahakikisha kila mmoja anashiriki katika shughuli yoyote kati ya hizo nilizozitaja ili kumuongezea yeye ujuzi wa kufanya shughuli yoyote ambayo itamuongezea kipato pale atakapokuwa ametoka katika kituo hichi. Kwa mfano, sasa hivi tuna wanafunzi waliomaliza form 4 wako katika mafunzo ya cherehani, wengine wako katika mafunzo ya carpentry, wengine wako welding na wameweza kutengeneza vitu mbalimbali, na pia huwa wanatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinawasaidia katika kuwaingizia kipato.
Kituo hiki kimewasaidiaje watoto na vijana waliopata fursa ya kusaidiwa nacho tangu walipoandikishwa mwaka 2007, wengi wao wakiwa na umri wa miaka 5 hadi sasa, ambao wanaishi kwa kutegemea msaada wa kituo hiki na Kanisa Anglikana?
Kwanza kabisa naitwa Joseph Hamisi Andrew, ninasoma katika kituo cha huduma ya mtoto na kijana Anglican Igoma Student Center. Najifunza hasa zaidi katika masuala ya utengenezaji wa viatu vya ngozi halisi. Katika kituo hichi cha huduma ya mtoto tulichukuliwa tukiwa bado watoto wadogo toka mwaka 2007 na sasa mpaka tumefikia umri wa kuwa vijana. Binafsi tunakishukuru kituo, tunasoma elimu rasmi huko mashuleni, lakini kwa hapa tunasoma elimu za ufundi na wameweza kutusaidia kuweza kujikimu katika maisha.
Naitwa Charles Philip James, nina umri wa miaka 20 sasa. Nipo kituoni kama kijana ambaye nilichukuliwa tangu mwaka 2007 Nikiwa na miaka 6 mpaka sasa na miaka 20, na tulichukuliwa kwa lengo la kuwa tupewe elimu iliyo rasmi na swala la kidini, lakini ikitokea na endapo elimu rasmi ikishindikana, kuna fani ambazo kituo zilianzishwa ikiwemo viatu, cherehani, uchomeleaji, vikapu, seremala na nyingine zingi. Kwa upande wangu mimi niko katika fani ya cherehani. Fani ya cherehani ni fani ambayo inaweza kukuwezesha kama kijana au hata endapo umri wa kijana ukishapita ukawa kama mzee au mbaba mtu mzima ambaye unategemea na familia. Ni fani ambayo inaweza ikakupatia kipato.
Yangu naitwa Rahma Rajabu Suleiman na mimi vilevile ni mwanafunzi wa hapa kituoni, nashiriki katika mambo mbalimbali yanayohusiana na dini, fani hizi zilizoko hapa. Vilevile katika mambo ya kifani tumeweza kuwezeshwa na kituo hiki, maana sisi tulianza kujiunga hapa kwenye kituo hiki tulikuwa na umri wa miaka, kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa na miaka 4 ndio nimeanza hapa mpaka leo hii nimekuwa na miaka sasa 17, niko maeneo haya. Kituo hiki kimetutoa mbali sana. Kwa sababu gani? Kwa mfano kama mimi hapa kipindi nimemaliza form 4 mwaka jana, kwa sasa niko hapa najifunza cherehani. Toka tu nimeanza hivi kujifunza mpaka sasa hivi naweza hata ukaniletea we nguo yako au nguo ya hata ya mke wako nikamshonea vizuri na akaweza kuvaa na mimi kaniingizia nini kipato. Kwa hata ile hela sijui mama naomba hela ya nini, sijui hela ya nini, siwezi kuomba tena, maana na mimi na fani yangu na huko mtaani wananipa baadhi ya vitu, nguo zao nini, nakuja kuwarekebishia, nakuja kuwashonea hapa, napata na mimi vile vile kipato kwa umri huu, nakuwa na mimi tayari nishaanza kuwekeza katika hali fulani hivi kimaisha.
Lakini nakishukuru kituo kwa namna fulani walivyotusaidia tangu tukiwa wadogo. Tumeandikwa hapa 2007, wengine tulikuwa bado wadogo. Mimi nilikuwa na miaka 3 kipindi naandikwa hapa. Hadi leo miaka 17, kwa mambo niliyosaidiwa mimi hapa kituoni ni mengi na ninashukuru. Mfano, nilikuwa ni mwanafunzi. Nimemaliza kidato cha 4 mwaka jana, lakini kuna wengine matokeo yanaweza yakatoka mfano yasikuruhusu kuendelea. Matokeo yasiporuhusu wewe kuendelea na masomo, kuna fani wametuandalia hapa kwamba ile fani inaweza ikawa ni wewe mwendelezo wako wa masomo. Mfano kama cherehani, mimi nimeshindwa na shule, pengine cherehani inaweza ikaja ikanitoa kimaisha. Au mimi nimeshindwa na shule, kuna fani nyingine, mfano kuna uchomeleaji, kuna useremala, kuna hata hizi fani nyingine ndogo ndogo nyingi nyingi tu zipo hapa, ambazo ile kama ukishapata balance ya kupata ile nani kile kipaji kwamba nimetoka na kitu fulani, kidogo inakusaidia kimaisha.
Kwa faida yako mtazamaji, vijana hawa wawapo katika kituo hiki cha mtoto na kijana, Kanisa Anglikana Parish ya Igoma hapa jijini Mwanza, hujihusisha na fani za ushonaji wa viatu, uchomeleaji, useremala, ushonaji wa nguo, vikapu na mikoba, utengenezaji wa sabuni za maji na shughuli za upishi. Waweza tembelea kituoni hapo ili kujifunza na kujipatia bidhaa mbalimbali na bora, ikiwemo samani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na ofisini, au wapigie simu namba 0767543480 au 0752553321. Pia waweza kuwasiliana na Kasisi Yuda Nsimba wa Parish ya Igoma kwa simu namba 0755043761. Niliyekuandalia makala hii naitwa Michael Ruoga. Asante na ubarikiwe na Bwana.
Oh, nasema.